Ni lazima mjaze, ni lazima, hatuwaombi. Mnalielewa hilo? Hata mkikaa kimya haisaidii, haiwasaidii. Mjue wazi kabisa kwamba ni lazima mjaze, sio mimi. Nimewasomeeni hapa. Sawa waheshimiwa, najua ni kero, sio kwamba kero kwa maana ya kwamba hatulipendi. Kwa nini tunaulizwa mali zetu tulizonazo, etc etc etc. Katiba haikatazi wewe kuwa tajiri, hainikatazi mimi kuwa tajiri, lakini kuna caveat mwisho kabisa kule, huo utajiri wako upate kwa mujibu wa sheria. Sasa kujaza hilo tamko unaogopa nini ndugu yangu? Kiongozi mwenzangu, hiyo kujaza hilo tamko unaogopa nini? Kama una mawazo potofu kwamba kujaza hilo tamko ni kero, kwa nini unalipa kodi? Kwani kulipa kodi sio kero? Nani anataka kulipa kodi? Si wote hatutaki. Ndio maana hata serikali waka design system kwamba kama ni mwajiriwa wa serikali wanasema hatukungoji uje ulipe kodi, tutakata kwenye mshahara huko huko, kwa sababu wanajua kwamba hatupendi kulipa kodi, au sio? Kwa hiyo utajiri sio dhambi, sio kosa. Kinachokatazwa tu ni kwamba huo utajiri wako uwe kwa mujibu wa sheria.